Alipokuwa anamchagua Joshua, mbele ya Joshua kulikuwa na wafalme mataifa 31 ambayo yalikuwa anajipanga kukabiliana na Joshua asiingie kwenye urithi ambao Mungu alikuwa amesema wana wa Israeli wataingia na kumiliki. Kulikuwa na wafalme 31, mataifa 31. Mungu akasema hakutakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Sasa hebu tutazame vizuri somo letu la leo, kile ambacho Mungu alikuwa amekikusudia, mtazamo wa kimungu wa kuanzisha ufalme wake hapa duniani. Mtazamo wa kimungu wa kuanzisha ufalme wake hapa duniani. Mtazamo wa kimungu wa kuanzisha ufalme wake hapa duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Maana inakuwa ni vema, lazima tujue mtazamo wa kimungu. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu, Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo. Kwa hiyo katika uumbaji wa Mungu kuna mbingu na nchi. Sasa mbingu ni ufalme wa kiroho. Mbingu zimeumbwa ambazo ni ufalme unaokaa viumbe vya kiroho, malaika, makerubi, au unasikia wazee 24. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu. Mbingu kuna malaika, wazee 24, na kuonyeshaga kwenye Biblia inakuonyesha ma trillions ya angels. Ile kwaya ya mbinguni ni kuonyesha hapa, nikakupigia mahesabu. Kwaya tu ni watu trilioni 100, mass choir kule. Kwa hiyo mbingu haziingiliani kabisa na ukuu wa mbinguni na wa duniani. Yani duniani ndio maana katika Isaya 40 mstari wa 15 anasema Mungu akiangalia dunia ni kama katone ka maji, ni kadogo sana. Amina. Ukilinganisha na nini? Na mbingu. Ni kajitu kadogo mno. Tuko pamoja? Kwa hiyo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Yeye Mungu alikuwepo kabla ya mbingu na nchi. Mbingu na nchi viliumbwa. Kwa hiyo Mungu hategemei nchi au dunia, haishi humo. Sisi tunamwabudu Mungu kwa imani. Malaika wa mbinguni na jeshi lote linamwabudu Mungu kwa imani. Na ndio maana katika zile mbingu kulikuwa na malaika wakuu watatu, Rusieli, Mika na Gabrieli. Hao ndio walikuwa viongozi, wanaongoza kumwabudu Mungu kama huko duniani Mungu alivyoachagua mitume, manabii, walimu, wachungaji, wainjilisti. Mungu akamwambia huko duniani, akamwambia yule wakati wa Lazaro, akamwambia huko duniani wanao Musa na manabii, wakiwasikiliza hao wamesikiliza mbingu. Sasa huku Mungu ameweka watu ambao wanaongoza watu kuambia watu mambo ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Utanielewa vizuri, naenda kwa haraka kidogo, lakini ili upate kunielewa. Sasa mpango ambao Mungu alikuwa nao, aliumba mbingu zikaliwe na viumbe vya malaika, aliumba dunia hii wakae wanadamu. Amina. Na Mungu alichokifanya kule mbinguni tunaelewa. Ufunuo sura ya 7 kuanzia mstari wa 7 mpaka 11, kilichotokea kulikuwa na mashindano, malaika wakaanza kupambania ili kusudi kuonekana kwamba nani mkubwa katika ufalme. Lucifer ambaye alikuwa ni kiongozi, anaongoza watu, sababu kuna malaika ambao anaongoza, sio anaongoza watu, anaongoza malaika.
Kuna malaika ambaye alikuwa anaongoza sifa, mwingine anaongoza vita, mwingine anaongoza communication, mawasiliano, Gabriel. Huyu akasema kwa sababu hawamuoni Mungu, wanamwabudu Mungu kama sisi tunavyomwabudu hapa duniani. Huyu akasema lakini mambo ya kumwabudu Mungu kila siku tunamwabudu. Sasa mimi ndio nitakuwa mkuu wenu humu hapa mbinguni. Tuko pamoja? Mimi ndio nitakuwa mkuu wenu. Wapi? Hapa duniani, hapa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hao akasema, Bwana wewe vipi wewe? Sisi wote tumeumbwa hapa. Utasemaje leo wewe ndio unamwabudu Mungu? Wewe tukuabudu wewe. Kwa hiyo akakusanya theluthi, Biblia inasema theluthi, robo ya malaika wakaungana naye wakasema, ah, huyu tumpe ukuu. Sasa kuna wenyewe wanamwabudu Mungu. Mbingu zimemuona Mungu wa pekee na wa kweli wa ajabu, mfano wa mwana wa Mungu alipoingia mbinguni ambaye ni Yesu Kristo, aliyetoka kifuani mwa Baba. Hakuna malaika aliyekuwa ameshawahi kumwona Mungu. Sasa hii ni elimu utaikuta tu kanisani. Hakuna malaika ambaye alikuwa ameshamuona Mungu. Alikuwa anamwabudu kwa imani. Sasa wewe akili yako inaweza kana kufikiri kwamba kule mbinguni malaika wanamuona Mungu, wanamwabudu, wanamsujudu. Hakuna malaika yeyote aliyekuwa amesha hata siku moja, hata leo. Wanamjua Yesu aliyefanyika kuwa mwana wa Mungu akaingia pale ameuvaa mwili, wanamwabudu yeye. Lakini kabla hajaingia kwenye hizo mbingu kulikuwa na shida. Walifika sehemu wakasema hapana, anang'ang'ania awe mkubwa huyu kwa sababu Mungu walikuwa mpaka leo malaika wanamwabudu Mungu kwa imani kama mimi na wewe tunavyomwabudu Mungu kwa imani. Unaelewa hayo? Sababu Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mungu akae kwenye ule uumbaji aliyoumba. Tuko pamoja? Okay. Asante. Sasa lazima uelewe kitu kimoja. Vita baada ya kutokea kule, kwa hiyo yule Lucifer na jeshi lake la malaika lilitupwa huku duniani ambapo Mungu alikuwa anaumba, ikatupwa huku. Halafu baadaye Mungu akafanya nini? Akamuumba mtu, akamweka mahali ambapo amemtupa Lucifer. Kwa mahesabu ya haraka, Mungu alikuwa anajua kwa namna yoyote mwanadamu lazima ataanguka, kwa sababu huyu aliyeanzisha vita akiwa kule atawezaje kushindana na huyu mwanadamu ambaye amemweka huku chini? Kwa hiyo alikuwa, ndio maana Biblia inasema kabla ya kuweka misingi ya dunia, Mungu alikuwa ameshaandaa wokovu kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Alijua tu anguko lipo. Umenielewa? Alijua. Kwa hiyo akapanga mpango kabla hata mwanadamu hajamuumba, namna atakavyomuokoa. Kwa hiyo alipomuumba mwanadamu, cha kwanza, dunia ilikuwa kubwa, lakini akamtengenezea kabustani ka Edeni. Akaweka mle miti, akaweka almasi, akaweka madini, akaweka vitu vizuri, akaweka kila kitu. Maana yake ni nini? Alikuwa anatengeneza mfano wa kitu kilichoko kule mbinguni. Anatengeneza mbingu hapa. Kuna maji, kuna kila kitu, kuna matunda, kuna kila kitu. Akakileta hapa duniani kama alivyokitengeneza kule mbinguni. Kwa hiyo akatengeneza ile inaitwa bustani ya Edeni. Kwa hiyo akaileta mbingu akaiweka hapa, akijua kabisa kwamba huu mpango lazima utavurugika, na ikuchukua muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule aliyeleta vurugu kule mbinguni na huko akamvuruga Adam. Lakini siku hiyo hiyo Mungu akasema uzao wa mwanamke huko siku moja utakupanda kichwa. Tuko pamoja? Kwa hiyo mpango wa Mungu wa kuleta ufalme wake ulikuwa ni pale pale. Baadaye wanadamu wakaongezeka, wakaongezeka, wakavurugwa, shetani akawavuruga, kawavuruga, kawavuruga, kawavuruga. Ndo unasikia Sodoma na Gomora, yani watu tu, yani ni shetani tu kuwaharibu wanadamu, maana kazi yake ni kuja kuiba, kuchinja na kuharibu. Akawavuruga Mungu mpaka akasema, yani hawa watu wamevuruga kiasi ambacho hata sikutarajia. Kwa hiyo wakati wa Nuhu Mungu akafuta watu wote. Mungu akataka kuanzisha ufalme wake kupitia familia ya Nuhu, na wenyewe shetani akawavuruga tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikaenda, Mungu akakata tamaa.
Akaanzisha familia, ufalme wake tena kupitia familia inayoitwa familia ya Ibrahimu. Sasa twende Mwanzo 12. Mungu anaanzisha familia. Haleluya. Anaanzisha familia yake duniani. Hii familia yake duniani. Mungu anaanzisha familia yake duniani. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka 3. Biblia inasema, Bwana akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikiwa, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Sasa Mungu, naomba uelewe vizuri, kwa sababu kuna watu, watoto wa Mungu, tumeokolewa, hatujui kilichotutokea tangu tulipompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi. Tuna ufahamu ambao sio sawa, ambao hauko sawa. Tuna mtazamo na fikra ambazo haziko sawa. Tukiwekwa sawa kwenye fikra zetu, tumepona. Amina. Sasa lazima Ibrahimu, Mungu alipomwita, ili tendo la kumhamisha kutoka mahali alikozaliwa, mila na desturi alizozoea, familia aliyozoea, watu aliozoea, tabia alizozizoea, Mungu akamhamisha akampeleka kwenye nchi nyingine ambapo yeye ajue aendako, lakini Mungu akamwambia mpaka eneo la Kanaani, akasema sasa kaa hapa. Kwa hiyo akaanza kujifunza utaratibu mwingine. Mungu akaanza kuongea naye na kumpa maelekezo na kumpa maagizo na kuzungumza naye. Kwa hiyo akaanza kufuta zile fikra alizokuwa nazo, mazoea aliyokuwa nayo, mitazamo aliyokuwa nayo. Ndio maana tulipotoka hapa tukiwa ni mwaka 90 na 2006, tulipotoka hapa tukaenda Korea. Mama kaja 2008, 2007, 2008. Praise alikuwa na miaka 3. Yule mtoto alipokaa pale Korea miaka wa kwanza hakuwa anakumbuka Kiswahili. Hakuwa anakumbuka. Usingemuona kwa macho akiongea Kikorea, kama yuko chumbani utafikiri ni Mkorea. Kwa sababu gani? Ameenda akiwa mdogo, akachukua tabia na lugha na kila kitu cha wale watu. Kwa hiyo huyu amehamishwa. Mungu alikuwa anataka yani uhamisho. Nataka uone kile ambacho Mungu amefanya kwangu na wewe na maisha yetu. Amina. Mungu alimhamisha Ibrahim. Mungu alimhamisha. Wanatheolojia wanasema Adamu hakuwa ni mtu wa kwanza. Wanatheolojia wao, mimi sijui hayo. Nasema Adamu hakuwa mwanadamu wa kwanza, isipokuwa Mungu alimchukua kati ya wengi akamweka pale ili aanzishe mambo mengine, aanze na yeye, na kutaka hata aoe mtu mwingine, akamtolea mwanamke kwa nani? Anasema kwa sababu gani tunasema hivyo? Kwa sababu sasa kama kulikuwa kuna watu, Kaini alipomfukuza Mungu akaenda akaoa, huyo mke alitoka wapi? Kwa hiyo kuna mitazamo wanajaribu kuangalia kwamba Ibrahim Mungu alimtengea akamchomoa kwa watu, akaanza kumtengenezea namna nyingine ili sasa hayo ya kwao. Tukifika mbinguni Bwana atatuelezea. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukifika mbinguni hayo sijui, lakini Mungu atatuambia kweli. Sasa kutengwa, anachosema Mungu anapoanza kitu anakuweka mahali ambapo yeye anataka. Amen. Kuna kuwekwa kiroho, kuna kuwekwa kimwili.
Kwenye Agano la Kale Mungu alikuwa anawahamisha watu kimwili, anawatoa hapa anaweka hapa. Akamwambia Ibrahimu, ninaanza na wewe, ufalme huu hauwezi ukaendelea hapa. Akamhamisha akampeleka kwenye nchi nyingine. Amina. Akaanza naye na akampa urithi kwenye mahali alipompeleka. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia Ibrahimu, watoto wako na uzao wako kwenye nchi hii watakwenda Misri, watakaa kule miaka 400. Baada ya miaka 400 nitawatoa niwalete kwenye urithi wao. Kwa hiyo wana wa Israeli wakaenda wakiwa 74, 76 wakati wa Yusufu, wakaenda wakakaa Yakobo, wakaenda Misri, wakakaa kule miaka 430. Mungu akamtuma Musa. Hebu sema Mungu akamtuma Musa. Sema Mungu akamtuma Musa. Kwa ajili ya nini? Awatoe kwenye utumwa, awatoe kwenye mateso, awatoe kwenye laana, awatoe kwenye shida walizokuwa nazo. Akasema nawapeleka kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali. Amina. Akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawahamisha kutoka walikokuwa, akawarudisha kwenye nchi yao ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa tuelewe hii neema ambayo tumepata kuitwa na Mungu, kuwa wana wa Mungu. Kuna watoto wengi hawaelewi, yaani fikra zetu ni kama tumehama kutoka kwenye dini fulani tumeingia kwenye dini fulani. Ndio maana kila mtu ukimuuliza akwambia mimi ni MAGT, mimi ni Mpentekoste, mimi ni MTAG, mimi ni Mvictory, mimi ni nani? Mentality, akili yani ni ipo kwamba mimi sio Muislamu, hapana, mimi sio Mkatoliki, mimi sasa hivi nimetoka Katoliki, mimi nimerudi Lutheran. Mimi hiyo Mungu hakutuweka kwenye mfumo wa dini. Hatukuwa madini kuingia kwenye dini fulani. Mungu alichokifanya ni kutuhamisha kwenye ulimwengu wa roho, kututoa kwenye ufalme wa giza na kutuingiza kwenye ufalme wa Bwana wapendwa wake. Mabadiliko yaliyopo ni makubwa mno ambayo unatakiwa kuelewa. Mara zote nikiuliza, hivi unakaa wapi? Unaishi wapi? Mwingine anaona kama mchungaji anauliza vitu vya kuchekesha. Mimi sichekeshi. Nataka akili yako ujielewe. Hali yako ya kiroho, unakaa wapi? Unaishi wapi? Unatembelea wapi? Usipoyaelewa hayo, unabaki, unaweza tukakaa kwenye mahali tulipo, lakini tukabaki kama watumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia katika Kutoka sura ya 19. Twende kwa haraka kidogo. Baada ya Mungu kuwaokoa wana wa Israeli, mstari wa 3 Kutoka 19 kwanza mstari wa 3 mpaka mstari wa 7. Asema Musa akapanda kwa Mungu na Bwana akamwita kutoka mahali pale akisema, utaambia nyumba ya Yakobo na kuwaarifu wana wa Israeli maneno haya. Mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko kabila yote ya watu. Maana dunia yote pia ni mali yangu, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Haya ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Sasa hapa Mungu ameshawaokoa, akasema msijione hivi hivi, na watengeneza muwe taifa langu, muwe ufalme wangu.
Ambao katika ufalme mimi ndiyo mfalme wenu mkuu. Nitawapigania, nitawatetea, kila jambo nitakalokutana nalo litakuwa juu yangu. Vita isiyo yenu. Mimi nimeamua kuwachagua ninyi muwe kwenye ufalme wangu. Nina mataifa mengi duniani, lakini nyie nimewachagua kuwa ni taifa langu. Watu wote ni watu wangu, lakini ninyi nimewachagua muwe wa kwangu mimi. Ina maana wengine wanatawaliwa na miungu, wako chini ya miungu. Mimi Mungu wenu nitapigana na miungu ya dunia hii ili dunia nzima ipate kujua kwamba ninyi ni wa kwangu. Sasa haikuishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana Mungu akamwambia Joshua, Joshua 1 mstari wa 5. Joshua 1 mstari wa 5. Mungu alipokuwa anamchagua Joshua, mbele ya Joshua kulikuwa na malaika, kulikuwa na wafalme mataifa 31 ambayo yalikuwa anajipanga kukabiliana na Joshua asiingie kwenye urithi ambao Mungu alikuwa amesema wana wa Israeli wataingia na kumiliki. Kulikuwa na wafalme 31, mataifa 31. Mungu akamwambia Joshua, ile Joshua 1 mstari wa 5. Mungu akasema hakutakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa na wewe, sitakupungukia wala sitakuacha. Ina maana Mungu anasema nitakupigania kwa kila mfalme atakayeinuka juu yako. Mimi Mungu wako nitamwangamiza. Mungu alifanya hakufanya? Nauliza, Mungu alifanya hakufanya? Mungu alifanya hakufanya? Ndio maana Joshua wakati mwingine alikuwa anapigana na taifa, wale watu walikuwa na akili za dunia hii, wakasema Joshua huyu ni mgeni, hatutashindana naye mchana, ngoja usiku, hazijui njia za panya za nchi hii. Usiku ukiingia tutapigana naye, tunajua njia za maficho, tunajua kupenya huko, tutawamaliza wana wa Israeli. Walipoingia kwenye vita wanapigana, Joshua akashtuka, akajua sisi ni wageni, hatujui njia za panya, hatujui njia ya mikato mikato, tunaona mchana tunaweza tukapigana vizuri, lakini usiku tutaangamia. Akamwambia Bwana, nasimamisha jua, simama, na wewe mwezi simama, mpaka vita vitakapokoma. Biblia inasema jua likasimama pale pale. Nani alisimamisha jua? Ni Mungu anayempigania Joshua. Na Biblia inasema hapo hapo yakaanza ikatengenezwa mvua, yakaanza kumiminika mawe ambayo ya barafu yanapiga maadui zao, yakaua maadui kuliko ambao Joshua aliwapiga kwa mishale. Mungu anapoamua kukupigania. Sasa nataka ujue, Bwana Yesu sasa. Bwana asifiwe. Kuna watoto wa Mungu ambao sasa hawa ilikuwa ni Israeli. Mungu akasema nyinyi ni taifa langu, nimewachagua muwe mali yangu, muwe upande wangu. Chochote nachotaka kukifanya duniani kupitia ninyi nitakifanya. Luka sura ya 11, wanafunzi wakamuuliza Yesu, wakamwambia Yesu, tufundishe namna ya kuomba. Yesu akamwambia, niwafundishe namna ya kuomba. Kama mnataka kufurahisha moyo wa Mungu, sema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje duniani. Ufalme wako uje kama ulivyoileta bustani ya Edeni hapa. Ufalme wako ulete duniani. Yesu alichokuja kukifanya duniani, hakuja kuanzisha dini ya Kipentekoste, hakuja kuanzisha dini ya Kikristo. Yesu, Mungu ashukuriwe. Yesu sio Mkristo, Yesu ni Masia. Nasema hivi, Yesu sio Mkristo, Yesu ni mfalme mpakwa mafuta aliyekuja kukomboa watu Kwenye dhambi zao. Wakolosai ile sura ya Wakolosai, twende hapo mara moja. Wakolosai 1 mstari wa 10 na 10. Wakolosai 1 mstari wa 10. Biblia inasema mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi na kila namna ya uvumilivu pamoja na furaha. Mstari wa 12 anasema mkimshukuru Baba aliyewastahimilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Mstari wa 13 anasema naye alituokoa katika nguvu za giza. Hebu sema aliniokoa. Kutoka wapi? Mungu aliniokoa. Mungu alikuokoa. Mungu alituokoa. Kutoka wapi? Kutoka katika nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie mwenzako, usiwacheke walevi, usiwacheke makahaba, usiwacheke wezi, usiwachome vibaka, maana wako kwenye nguvu ambayo hawawezi wakajitoa isipokuwa Mungu mwenyewe amenyosha mkono wake na kuwatoa kwenye hiyo nguvu iliyowafunga. Ukiona unawacheka makahaba, unawacheka wanaoiba, unawacheka waliofungwa, mwenye matatizo sio wao, mwenye matatizo ni wewe. Hujui hivi nani ambaye angeweza kumbadilisha Paulo na kile kifungo cha dini? Maana kuna vifungo vya dini. Bwana Yesu asifiwe. Kifungo cha dini, maana dini inakupa heshima. Paulo alikuwa anapewa heshima. Kuna vifungo ambavyo hauwezi ukafurukuta. Unapewa walinzi. Wewe uko kwenye dini, wewe ulitoka kwenye dini, dini haijakufunga. Wewe ulikuwa na walinzi wewe. Paulo alikuwa na walinzi. Ana vikosa anatembea nao. Ana heshima, mtu aliyekulia kwenye miguu ya Gamalieli. Nguvu ya Mungu inamshukia, inambadilisha, inamtoa katika kifungo cha dini. Haleluya! Ndio maana Paulo alikuwa hukumu watu, alikuwa anawahurumia, akasema niko tayari hata kufa kwa najua ndugu zangu wamefungwa. Mungu wa miungu ya dunia hii imewapofusha akili zao wasiweze kuzukiwa na hii nuru ya utukufu. Ni miungu tu ya dunia hii. Najua ukishaokoka unaona mambo mengine, sijua hawa vipi. Naomba leo jioni twende Kidela tukahubiri Injili ili kusudi ungana na watu. Ukisikia na siku ya Jumamosi tunapohubiri kwa ajili ya kuleta watu kwenye ufalme, uchangamke, uwe sehemu ya kusaidia watu kufunguliwa kwenye vifungo vyao. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa angalia hiyo Kolosai anasema 13, 1 mstari wa 13 anasema naye alituokoa katika nguvu za giza akatuhamisha. Hebu sema akatuhamisha. Sasa kuna watu wanaokolewa, wanatolewa kwenye nguvu za giza, wanahamishwa, lakini kwenye fikra zao. Hebu sema kwenye fikra zao. Pale juu namshukuru kaka Johnson anafuga bata. Yaani nikiwaangalia wale bata najifunza vitu vingi. Johnson ana banda lake, amewazoeza wale bata. Akiwafungua asubuhi, yaani anafungua mlango wala hawasukumi, yaani akifungua wenyewe wanakimbia kwenye kabanda kadogo. Yaani utawaona wanaenda, hawaendi kushoto, hawaendi kulia, wanatembea ta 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 Wanaingia kwenye kabanda kadogo, alafu Johnson anakuja anaweka bata. Sasa nikasema hawa bata hawapendi uhuru. Mtu kawafungua, nyie mnatokaje kwenye banda mlilolala, hapo mnajiongoza kwenda kwenye kabanda kadogo ambao yaani mtu hawa yaani kesho asubuhi kama wewe uniamini, njoo ufungue. Ukifungua wanaenda. Sasa nikawaangalia hawa bata nikasema ndivyo Mungu. Yaani kwa sababu akili zangu zikiwa vifaranga zimezoeshwa hivyo, hazisukumwi na mtu. Sasa Mungu alichokifanya, ametuhamisha kwenye ufalme wa giza na kutuingiza kwenye ufalme wake. Lakini mtu akili anajua mimi nimeokoka, lakini niko kwenye shida zile zile, niko kwenye matatizo yale yale, niko yani, anajiona yuko pale pale. Kwa hiyo hata ufanyeje matokeo, kwa sababu anajiona hivyo. Biblia inasema kwenye Mithali 23 mstari wa 7, jinsi mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Anajiona yuko kwenye matatizo yale, yaani anafikiri, anamwombea Mungu kwenye shida zile zile, kwenye nchi ile ile ya zamani. Kwa hiyo Mungu nisaidie. Yaani, no, inabidi ujue Mungu alishakuhamisha kutoka kwenye tabu zako, kutoka kwenye shida yako, kutoka kwenye nchi yako, kutoka kwenye ufalme unaotawaliwa na shetani. Alikupeleka kwenye ufalme mwingine ambao unatakiwa uelewe mahali ulipo sasa. Usipojua mahamisho, Mungu alihamisha wana wa Israeli akawatoa Misri, lakini akawapeleka huku. Akili zao siku zote zilibaki Misri, na matokeo yake ni nini? Walikuwa ni watumwa, japo wanatawaliwa na Mungu, na walikufa kama watumwa wakati wana mfalme ambaye ni Mungu. Wawili tu kati ya hao, Joshua na Caleb, walibadilishwa akili zao, wakajua mfalme tuliye naye hakuna kinachowezekana kisichowezekana. Tuko kwenye himaya nyingine, kwa sababu Mungu amependezwa na. Kwa nini usifike mahali kama Mungu amependezwa na mimi? Nilizaliwa kwenye nyumba ya mizimu, nilizaliwa kwenye nyumba ya dini, nilizaliwa kwenye nyumba hii, nilizaliwa kwenye maisha haya. Mungu akanihamisha. Kama amenihamishia hapa, unajua kinachotokea nini? Haujui sheria. Mara nyingi ukishahamishwa, kitakachokuweka huru ni kuanza kujua sheria za nchi ile ulikohamishiwa, kujifunza neno, kujifunza neno ili upate kujua haki zako ulipoingia. Mungu anataka nini? Kama unasinzia kwenye kiti usije ukawa kama utiko, sema amen. Haleluya! Umehamishwa, umeokolewa kutoka kwenye nguvu za giza, ukahamishwa, ukaingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Huu ni ufalme mwingine. Inatakiwa kujiwekea nidhamu ya kupata kujua humu nilikoingia. Nimewaambia hata kwenye ibada ya kwanza, kinachotutesa hapa Tanzania ni nini? Unajua kwa nini Marekani na nchi zilizoendelea wana uhuru, wanajua nini? Ukiingia kuanzia college, wanaanza kujifunza constitution, wanaanza kujifunza katiba ya nchi yao. Hapa Tanzania, mimi hapo nikiuliza hapa, tuko hapa watu karibu 200. Nani anajua katiba ya Tanzania imeandikwa nini? Hatujui. Kwa hiyo tunaishi kama watumwa kwenye nchi yetu. Na ukitaka kumaliza hii taifa, ukitaka wanachokiogopa Tanzania hii sio mainjinia, sio watu matajiri, sio watu wenye hela, sio watu wenye makampuni. Wanachokiogopa kama watu hao wakiweza kuunganika wakapiga kelele ni wanasheria. Wanasheria wote, wanasheria wakiungana, wale wamesoma sheria, wanaijua katiba, wakianza kupiga, ndio maana wakianza kupiga kelele wako tayari. Mzee we nyamaza, tunaongoza wajinga wengi, we nyamaza, hata tutakupa mabilioni, nyamaza ili tuendelee na maisha. Wanaojua sheria wakiinuka tumepona, lakini wakiinuka wasema bwana, wewe unataka nini? Bilioni 1, trilioni 1, chukua. Usiwaambie wajinga wakaja wakafunga macho yao. Kwa hiyo tunakaa. Kwa hiyo sasa achana na maana ya dunia hii, hata tuje kwenye ulimwengu wetu, kwenye ufalme wetu ulikohamia. Hayo ya dunia ni, yani kuna hayo Aje. Nataka nikwambie kwenye ufalme ulioingia, kwenye ufalme wa mwana wa pendo la Mungu, humu ulimoingia kuna kila kitu, lakini ukijui kimeandikwa wapi? Kwenye katiba. Katiba hivi hii ndio katiba, huijui na yenyewe. Utamlalamikia Samia mpaka unaenda kaburini, utamlalamikia atakuja mwingine Mkapa, utamlalamikia atakuja Magufuli, utamlalamikia wewe. Rudi kwenye katiba yako. Yesu akasema mimi nimekuja kuwaletea hii, akawaambia wana wa Israeli, mkisikiliza. Hebu labda nirudi pale. Hebu ngoja nirudi pale kwenye Kutoka. Rudi pale kwenye Kutoka kwanza. Rudi pale kwenye Kutoka 19. Mungu anawaambia maelekezo. Haya mambo tusipoyaelewa kanisa, tutabaki Mungu upendo wake aliofunua kwetu ni kama hatujapendwa bado. Kama kuna kitu kingine Mungu akifanye, hakuna kitu kingine. Yesu ni ufunuo wa mwisho. Hakuna ufunuo juu zaidi ya Yesu. Mstari wa 5 na mstari wa 6, Kutoka 19 mstari wa 5 na 19, mstari wa 5 na mstari wa 6, Kutoka 19 mstari wa 5 na mstari wa 6. Mungu akasema hivi. Mstari ni acha nianzie mstari wa 4 please. Acha nianzie mstari. Anasema mnaona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai nikawaleta ninyi kwangu mimi. Yaani Mungu ametuleta kwake yeye. Ametuchagua, ametufanya kuwa ni wake. Amina. Sasa anasema mstari wa 5, sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu. Sasa baada ya kuingia huko kwenye ufalme, anasema sasa basi, now if kwenye English Bible, now baada ya kuingia huko, kama neno kama ninakupa option, ninakupa kuchagua. Na ndio maana sasa hapo kuna shughuli. Amen. Anasema sasa basi ikiwa now if mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, kulishika agano la neno langu. Humu kuna maagano. Nilikwambia kuna maagizo, kuna maagano, kuna mafundisho humu kwenye ufalme. Amina. Anasema sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo sasa kina matokeo yanaanza. Hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko kabila zote, kuliko kabila yoyote. Nitafanya mambo kwako mpaka makabila ya dunia yatashangaa. Hapa Mungu anasema kuliko kabila yoyote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Mungu anajua dunia, lakini wewe, anasema mstari wa 6, anasema ninyi mtakuwa kwangu ufalme, kingdom, na makuhani na taifa takatifu. Yaani kuna namna Mungu atakavyo. Wewe ndio unaona unaweza ukawa tumeokoka wengi, tumeingizwa wengi kwenye ufalme. Unaweza ukaona kuna tofauti, kuna mtu anaingia. Ndio maana Mungu ametuweka. Sasa Mungu Roho Mungu ni mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye huu ufalme tangia zamani Mungu ameweka utaratibu kwenye ufalme wake. Jina la Bwana libarikiwe. Hautakaa hata siku moja umuone huu mfalme, ila utawaona watumishi kwenye ule ufalme. Hautakaa hata siku moja umuone mfalme mwenyewe. Kama kule mbinguni, hata siku moja malaika mpaka leo hawajamuona Mungu, ila wameamua kutii maagizo ya Mungu. Kuna namna wanasikia sauti ya Mungu, ila leo hii Walivumilia miaka mingi mpaka Yesu alipoingia. Sasa wanamuona Yesu anawaagiza. Sasa huu kwenye ufalme huu Bwana, kwenye ufalme wa Mungu, naomba unisikilize, elewa kanuni. Mungu alipomweka Adam, sema ufalme nimekupa, umiliki, utawale na kila kitu, lakini kanuni ya kuishi kwenye ufalme, obey everything which comes from the king. Tii kila kiamriwacho na mfalme. Yaani kanuni ya kuishi kwenye ufalme kwa raha. Na ndio maana Sauli alipojivuruga kwenye ule ufalme, kanuni ya kwenye ufalme kutii ni bora kuliko mambo mengine, kwa sababu mfalme hana argument, hana mjadala. Akisema kitu, neno la mfalme ni sheria. Kwa hiyo anasema mkikubali na kutii kwenye ufalme mtakula mema ya nchi. Mema ya nchi atampata kila mmoja aliyeingia kwenye ufalme akajifunza kuisikia sauti ya Bwana, maagizo ya Bwana na kuyafanya, ataenjoy, atabarikiwa mno. Ndio maana Yesu akasema, yaani mtu atakayefanya yote nayo yaagiza, mara 100 hapa duniani atapata mara 100, na watu watamuita Freemason na udhia mwingi, kisha baadaye nitamuingiza mbinguni, atakutana ya mbinguni. Kwa hiyo mtii anayejifunza kuishi ufalme wa Mungu, hatutaenda kuanzia kuishi kule. Ufalme wa Mungu tumeshaingia, tuko ndani ya ufalme. Yesu akasema mtu akiishi ndani yangu na mimi ndani yake. Yesu ni mfalme, tumeingia ndani ya ufalme, tuko ndani ya ufalme. We can enjoy the benefit of this kingdom now. Tunaweza kila mmoja ukafurahia faida, ukafaidika kwenye ufalme huu sasa, kuanzia sasa na baadaye. Na ndio maana ukiingia Nikodemo sijui kama unaelewa. Fungua Yohana hapo tumalizie hapo. Yohana 3. Nikodemo aliona mambo yanayofanyika ni ajabu, watu wanafufuliwa, vipofu wanaona, viwete wanatembea. Nikodemo japo alikuwa ni askofu mkuu, archbishop wa Wayahudi, askofu mkuu wa kidini, akasema haya mambo jamani, kuna namna fulani hata mkiwa kanisani mtu akikaa, jitahidi hata kukaa vizuri kama bungeni basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna namna hata mkao wako huwezi ukapokea, kaa vizuri basi, yaani kwa makini. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kwenye nyumba ya Mungu kae upate A+. Amen. Maisha yako yabadilishwe na Mungu. Yaani watu waone wivu. Amen. Wewe ukawa kwenye ufalme ukawa maskini. You can't. No. In this kingdom hakuna umaskini, hakuna magonjwa, hakuna mauti, hakuna laana. Unaweza ukaamua tu, lakini havipo huku ulikoingia. Bwana Yesu asifiwe. Huku tulikoingizwa, huku tunakoishi. Jina la Bwana libarikiwe. Jifunze, tujifunze kwa bidii, tuelewe mahali tuliko. Amen. Nikodemo akachunguza, akaona maajabu Yesu anayoyafanya, miujiza Yesu anayoifanya. Akasema, jamani, hata kama tunakupinga tunafanya nini? Haya mambo unayoyafanya hakuna hawezaye kuyafanya isipokuwa ametumwa na Mungu. Yesu, angalia hii, tumalizie hapa. Tumalizie hapa. Asema, basi palikuwa na mtu mmoja, Yohana 3 mstari wa kwanza. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja nawe. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Alichokuwa anamwambia, ukizaliwa mara ya pili utaanza kuyafanya mambo haya. Huwezi ukayafanya kama kabla hujazaliwa katika roho yako. Ukizaliwa kwenye huu ufalme, na wewe utakuwa ni mwana wa ufalme, utafanya kama mambo haya. Sio mimi tu, na makubwa kuliko haya. Yohana 12 mstari wa 14, na makubwa kuliko haya na wewe utayafanya. Kwa Kwa sababu wana wa ufalme wanafanya kama mfalme wao. Alikuwa anamueleza sio dini. Ukizaliwa kwenye ufalme huu. Juzi kuna mshirika mmoja sitamtaja, alikuwa amekuja kuniambia alikuwa kwenye dini ya Kiislamu. Akasema lakini mchungaji, sasa nimeshaingia kwenye dini ya Kikristo, nilipomwambia babangu amekuwa mkali sana. Sasa nataka uniende nimuelezee vizuri. Nikasema komea hapo. Hakuingia kwenye dini ya Kikristo, nikaanza kumfungulia maandiko. Uliingia kutoka kwenye ufalme wa giza ukaingia kwenye ufalme wa giza. Kama ni dini, wewe nenda Katoliki, nenda wapi, nenda hata kwenye Pentekoste, kuna watu wengine wanahama wanaingia. Nikasema umeingia kwenye ufalme mwingine. Ndio maana ulipokuja pepo likakutoka. Dini haitoi pepo. Ulikuja kwenye ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Ulihama kutoka kwenye dini ukaingizwa kwenye ufalme. Hapa hatuingizi watu kwenye dini. Unaingia ulipoingia kwa Yesu, haukuingia kwenye Yesu hakuleta dini. Sasa hiyo mentality ikiwepo kwenye akili, nilihama kwenye dini ya Kiislamu nikaingia kwenye dini ya Kikristo, potelea mbali. Dini haiwezi ikakubadilisha. Ulihama kutoka kwenye ufalme, ndio maana ulikuwa na mapepo, ulikuwa na mizimu, ulikuwa unaota ndoto mbaya, ukaingia katika huu ufalme, unalala kama mtoto mchanga, unasikia raha katika huu ufalme. Tuliingia kwenye ufalme wa mwana wa pendo la Mungu, ambapo tuna amani, tuna furaha, tuna ushindi, tuna baraka. Sasa mimi nilikuwa Mkatoliki. Mimi niseme nitoka Ukatoliki nikaingia wapi sasa? Wewe kama ndio wewe ulitoka kwenye Uislamu ukaingia kwenye Ukristo. Mimi nitoka Mkatoliki. Sasa niliingia wapi? Niliingia kwenye ufalme. Wewe uliingia kwenye ufalme. Dini ingekusaidia? Dini haibadilishi mtu. Yesu, ukiingia ndani ya Yesu. Tena naomba useme, sema Yesu sio Mkristo. Yesu ni Masia. Yesu ni mpakwa mafuta wa Mungu. Yesu ni mwokozi wa ulimwengu, sio mwokozi wa Kristo. Ni kumshusha mfalme chini. Najua sisi wa Kristo, wewe kaa na Ukristo. Kuna Wakristo mashoga. Lakini kwenye ufalme hakuna. Kwenye ufalme tuna mfalme. Haleluya! Tunaingia kwenye dini. Dini zinaweza zikakaa, maaskofu wakakaa wakaangalia wakasema, sasa hivi tunamchagua shoga wetu ni askofu wetu mkuu ni shoga. Dini zinachagua, dini za Kikristo. Ashukuriwe Mungu, sikubadilishwa na dini ya Kikristo. Nilibadilishwa na Masia Kristo Yesu anayeweza kuokoa ulimwengu na maisha ya mtu. Ingia kwa Yesu. Amen. Jua kile ambacho Kristo alifanya kwa ajili yako na umpende kwa sababu ulihama ukaingiza kwenye ufalme wa Mungu, ufalme wa pendo la Mungu. Nikikuuliza, sio nakuuliza unajibu tu kama kasuku. Unasema naishi wapi na kaa wapi? Yaani siku hizi nakaa kwa Mungu na kwa Yesu, lakini hujui. Muombe Mungu nisaidie akili yangu nijue maisha yangu. Wakolosai 1:3 inasema uhai wetu umefichwa katika Mungu. Maisha yetu yamefichwa katika Mungu. Anasema msiwaze kama watu wa dunia hii, mgeuzwe akili zenu mpate kujua mliokirimiwa na Mungu wetu. Tumepewa Roho Mtakatifu tupate kujua ambayo Mungu ametukirimia tangu tulipoingia katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Haleluya! Haleluya! Kuna watu wengine akisema mimi ni mwana wa Mungu, alafu anajiangalia ni mwana wa Mungu. Yaani ni kama vile vichekesho, yaani asielewi. Haukuwa mwana wa Mungu kwa kujitahidi kwa kile na kile. Umeingizwa katika huo ufalme. Kuna vitu akili inaanza kubadilishwa, unafundishwa ili upate kujua. Unaweza leo ukatolewa Tanzania ukapelekwa katika nchi ya Japan ili akakupa uraia, lakini akili zako unafikiria kama Mtanzania, unawaza kama Mtanzania, kila siku unawaza mlenda, kila siku unawaza ugali, kila siku mpaka uje kuzoea akili yako ipate kuanza kuzoea makimchi nini, wewe uwe kama wao. Inakuchukua muda. Ndivyo na sisi tumeingizwa kwenye ufalme, akili zetu tumeshaingizwa kule, lakini tunafikiria kimisri Misri.
Sasa hiyo ndio inampa mtu shida, anafikiria mimi bado niko huku, nitajitahidi niongeze bidii ili nizaliwe kwenye ufalme wa Mungu. No, anayezaliwa Tanzania ni Mtanzania, anayezaliwa kwenye ufalme wa Mungu ni mfalme, ni mwana wa mfalme, kwa sababu umezaliwa kwenye ufalme, umeshazaliwa humo. Endelea kukua na kuelewa haki zako kama mwana. Endelea kujifunza neno la Mungu likusaidie wewe. Haleluya. Simama kwa miguu.